Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, alhamdulillah rabbil alamin. Tunarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani yake na mapenzi yake makubwa kwetu sisi alituamsha salama, si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali haya yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliondoka hawakuondoka kwa uzembe wao, na sisi tulikuwa hai hatujakuwa hai kwa ujanja wetu, bali wale walioondoka wameondoka kwa uwezo wa Allah, kwa maana ule muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapangia umeshakwisha, na sisi tumebaki tuko hai, hatujakuwa hai kwa ujanja wetu, isipokuwa wakati ambao Allah aliotupangia haujafika. Ukitufika basi tutaondoka kama walivyoondoka walioondoka. Kwa ni jambo la kufanya maandalizi, ndio itakuwa salama kwa huyu kiumbe anaitwa mwanadamu. Inshallah leo tutakuja kufundishana ama kuelekezana Sunnatul Haja ya kun fayakun. Hii Sunnatul Haja ya kun fayakun, swala hii kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wale ambao wenye matatizo makubwa wakihitaji msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakiiswali swala hii kwa utaratibu huu, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hayo matatizo, na kama ni haja Mwenyezi Mungu atakizi haja, na mambo yote ambayo unaokusudia kuyafanya, basi kwa kupitia sala hii insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo majambo yatakuwa. Swala hii ni ya raka nne. Swala hii ni ya raka nne. Baada ya kushatia udhu, nadhani inafahamika, uwezo ukaswali bila kutia udhu. Baada ya kutia udhu utaingia katika swala yako hiyo, Sunnatul Haja hiyo. Raka ya kwanza baada ya Suratul Fatiha unasoma aya ya 44 ya surati Ghafiri, aya ya 44 ya surati Ghafiri. Aya hiyo utairudia mara 100. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allah basiru bil ibadi. Aya hiyo utairudia mara 100. Raka ya pili baada ya Surat al-Fatiha utasoma aya ya 53 ya surati Shura, aya ya 53 ya surati Shura. Aya hiyo kadhalika utairudia mara 100. Raka ya tatu baada ya Surat al-Fatiha utasoma aya ya 13 ya surati Swafat, Aya ya 13 ya surati Safat. Aya hii utairudia mara 100. Raka ya nne utasoma baada ya surati Al-Fatiha, utasoma aya ya kwanza ya surati Fatihi, aya ya kwanza ya surati Fatihi. Aya hii utairudia mara 100. Sasa unapomaliza swala yako, utapomaliza swala yako, basi utasema maneno haya: Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Hiyo utairudia mara 100. Baada ya hapo utasema astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi wa atubu ilaihi, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi wa atubu ilaihi. Istighfari hiyo utairudia mara 200. Kisha utamswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara 7. Baada ya hapo utatamka shida yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo utaomba dua, utaomba haja zako, shida zako, matatizo yako, mambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kadiri uwezavyo. Baada ya hapo utamswalia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 7. Hakika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa utaratibu huu na swala hii, Allah subhanahu wa ta'ala atajibu. Swala kama tulivyosema ni suratul haja ya kun fayakun. Baada ya kuyasema hayo, ndugu yenu, mwalimu wenu, dokta wenu Abu Hafsa, kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya sukari, wale ambao wenye kusumbuliwa na homa ya ini, wale ambao wenye udhaifu wa kuwatijimaa katika masuala ya tendo la ndoa kwa wanaume, wale ambao wenye mashaitani sugu yaliyoshindikana, wale ambao wenye vifungo vikali vimeshashindikana, basi kadhalika asbabi ama tiba, vitu hivyo vipo. Hata utaka kufomati mwili wako uwe mpya, basi hakika hayo mambo yanapatikana. Na wale ambao wenye changamoto mbalimbali, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mathalan changamoto za kibiashara, changamoto za kibiashara, kinga za nyumba, kinga za miili, kuondosha vitu vibaya katika majumba. Basi kwa hayo yote na mengineyo mengi ambayo unahitaji msaada kutoka kwangu, piga namba hizi 0710 28 03 23. Hata kama wewe uko nje ya Tanzania, basi mambo hayo yanaweza kufanyika, kwa sababu ziko njia za kumtibia ama za kutibu watu wako mbali. Hizo ni swala maalum ama amali maalum ama utaratibu maalum, ukifanyika kisawasawa, basi mtu yupo huko, vifungo vitafunguka, maradhi yataondoka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unahitaji msaada huo, Basi piga namba hizo 0784 766 555 au 0710 28 03 23. Namba zote hizo ziko WhatsApp. Ndugu wenu, dokta wenu, mwalimu wenu Abu Hafswa, nawatakia siku njema yenye baraka ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.